Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, the Sound of News. Hiyo unasikiliza si nyingine Grand Lac 1 TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the Sound of News. Tunajielekeza moja kwa moja, tunajielekeza kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kivu Kusini, maeneo ya Minembwe, ambapo ikumbukwe mapambano yanaendelea kati ya muungano wa AFC M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda dhidi wa vijana hawa wazalendo ambao wameungwa mkono na majeshi ya taifa FARDC. Kuna ndege ambao ilisadikika kutoka katika nchi ya Rwanda ikafika hapo Bukavu, ikatoka Bukavu kwenye kiwanja cha Kavumu ili kujielekeza kwa Minembwe kwenda kupeleka misaada ya kijeshi. Ikumbukwe mpaka sasa Minembwe inamilikiwa na wanajeshi wa Twirwaneho Red Tabara Ngumino ambao wanapigana dhidi ya FARDC na wazalendo. Ndege hiyo takriban ilikuwa kwenye maili kilomita 40 ili itue sehemu hiyo. Wazalendo waliidungua ndege hiyo kwa misili na inasadikika na watu wote ambao walikuwepo ndani ikiwemo rubani na makamanda wa wengine, ndio hao mnawaona hapo, wote wamefariki dunia. Je, ikumbukwe takriban wiki sio wiki, kama ni siku 3 palikuwepo na msafara wa Umoja wa Mataifa, FARDC na wanajeshi wa AFC M23 walifika hapo Minembwe ili kuangalia utekelezaji wa makubaliano ya mkataba wa huko Doha, maanake CCLF. Ikumbukwe kuna vijana wengine walikuwa wanasema kama ndege hizo za MONUSCO zilikuwa zikipeleka vitu vya kupigana huko. Jinsi tulivyochunguza sisi kama chombo huru cha Grand Lac 1 TV tuliona hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kikipelekwa na wana waangalizi hao wa Umoja wa Mataifa. Sasa ndege hiyo ina 9T RTAB E inasadikika na usajili wa Rwanda. Ni ndege ya kijeshi ya Rwanda ambayo ilienda kuanguka hapo Minembwe kwa kupigwa shaba na wazalendo kuungwa mkono na FARDC. Yaani walikuwa kwenye milima mirefu ya hapo Minembwe, walipoona ndege hiyo inaingia kwenda kutua hapo Minembwe, wakaidungua moja kwa moja. Mpaka sasa hivi bado hatujapata watu wangapi walikuwa kwenye ndege hiyo na ni vifaa gani ambao walikuwa wakienda kupeleka kwa waasi hao ili kuendeleza mashambulizi yao dhidi ya raia ambao wasiokuwa na hatia ambao wanapatikana katika mkoa wa Sud Kivu, maeneo ya Fizi, Baraka, Itombwe, Lulenge, Nganja na sehemu zingine. Hii mnaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili wewe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Ikumbukwe msaada wako kwetu ni mmoja tu, ni kulike, comment na kushare. Hapo utakuwa umetunga mkono asilimia 100%. Grand Lac 1 TV, the sound of news.